Na ukificha, in tukhfu ma fi nini anfusikum au tubiduhu ndio ya'lamuhu Allah. Wama min ghaibatin fi samawati wal ard. Min ndio hivi fi samai min zaida. Wama min, hiyo min iloka hapo ni zaida, lakini zaidatun fi lafdhi duna maana, imekuja liifadati taakidi, kama vile la uqsimu, la nafia zaida liifadati taakidi, wal aslu uqsimu. Sawa sawa. Wama min ghaibatin, na hakuna chochote chenye kufichikana kisichoonekana. Wama min ghaibatin, sasa mimi ndo natafuta taukidi yake kabisa. Hakuna chochote kabisa chenye kufichikana, fi samai, kimefichikana ndani ya mbingu, wal ardhi, au kimefichikana kwenye ardhi, sawa sawa, illa fi kitabin mubin. Walkitabu almaqsudu fi hadhihi alaya lawhun mahfuz, isipokuwa hicho kimeshasajiliwa, kipo katika kitabu chenye kuweka wazi kila kitu, lauhun mahfudh, kila kinachojiri. Kwamba wewe umetengeneza kitu chako chuma ulete, umekiweka hapo Maputo, wafanyabiashara wanataabika na jua na mvua kutafuta riziki, wewe umeenda kuweka kidude chako kinapokea hela za watu. Mungu anajua. Sisi hatuoni kama umeweka chuma ulete yako hapo. Wezi wa mtaani mupo? Watu wamejificha kwenye kuswali, watu wamejificha kwenye sala, lakini wanaiba hela za watu madukani. Biashara ndogo, mama anahangaika maandazi na vitumbua, wewe umeenda kuweka kikono chako kina kinga pale. Mungu anajua, Mungu anajua. Umeenda kwenye duka la Mpemba, umeweka mkono wa mtoto, unachukua hela, alafu unalala tu nyumbani kwenye kiti cha kulala, una shughuli yote, msuli laini ndani hauna kitu, kama Waji Manara. Wama min ghaibatin fi samai wal ardhi, na hakuna chochote chenye kufichikana kabisa, si kule mbinguni na wala si ardhini, illa fi kitabin mubin. Kwa hiyo Muislamu mwenzio uliyesimama naye kwenye safu ilikuwa inachungulia buku, wewe una hela ukachomoa, illa fi kitabin mubin, kipo ndani ya maandiko. Umeiba msikitini,
Mshikilie lake adaku.
umemchukulia hela yake ya dako. Wezi wa viatu misikitini, Mungu anajua na tasbihi zenu, kumbe wezi wa viatu misikitini. Innal ladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wale wote ambao kazi yao ni kuwaudhi Waislamu wanamume na Waislamu wanawake, kwa tafsiri nyepesi, faqad ihtamalu bighairi maktasabu, pasina sababu yoyote, wanaamua tu kuwaudhi, kuwafanyia ubaya. Unamfanyia ubaya hana alichokufanyia. Hao hao Mungu anasema faqad ihtamalu buhtana. Tafsiri nyepesi, wamelikoroga kwa Mungu, wamelikoroga, wamebeba janga kubwa sana, wa ithma mubina, na dhambi za wazi zisizojificha. Unakwenda kuwaudhi watu, wanaingia kwenda kumwabudu Allah, wamevua viatu vyao, wewe unakuiba. Na wengine wazazi wanawaona watoto zao wamekuja na viatu chungu mzima, waulizi, wanaiba msikitini. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Tunalala ndani, mnakuja na spoku nyie, mnakuja na spoku madirishani kupiga chabo, mnawaudhi Waislamu wamepumzika na wake zao, mnakata nyaya, mnapiga chabo, wanafanya nini? Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman wama min ghaibatin fi samai wal ardi illa, yote hapo.